Kaka yangu, maumivu yataendelea kuwa makali sana kwako kwa sababu umechagua kuwa mtu wa kung'ang'ania vitu ambavyo ilipaswa uviache viondoke kwenye maisha yako. Utaendelea kuumia tena na tena mpaka utakapokubaliana na ukweli kwamba kuna baadhi ya mambo huwezi kubadilisha kwenye maisha yako. Mpaka utakapokubali kwamba kuna baadhi ya matokeo hayawezi kubadilika yakishatokea. Wakati mwingine kupambana kumbadilisha mtu kunaweza kuishia kukubadilisha wewe mwenyewe. Najua sasa hivi unajielezea sana, unampigia magoti huyo mwanamke, unamuuliza kwa nini amefanya hayo maamuzi, unajaribu kufafanua athari zitakazowakuta watoto wenu baada ya nyinyi kutengana, au pengine unashindwa kufikia maamuzi ya mwisho kwa sababu unahofia mali zenu kugawanwa. Lakini mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Kuna baadhi ya wanawake wana roho mbaya kuliko unavyofikiria. Utajieleza sana kwake, utalia sana machozi, utapiga magoti, utamwomba msamaha hata kama hujamkosea. Na wakati mwingine ni kweli umekosea, lakini kosa lako halikustahili adhabu ambayo yeye ameamua kuitoa kwamba ndoa yenu ifike mwisho. Utajielezea kwa sababu pengine unahofia future ya watoto wako. Unaona kabisa sisi tukiachana watoto watateseka. Unaamua kuomba msamaha, unaamua kujishusha ili ndoa iendelee. Mwanamke huyo atakusikiliza na ataendelea kuwa na msimamo ule ule. Kaka yangu, kuna baadhi ya vitu lazima ukubali kwamba huwezi kudhibiti kwenye maisha yako. Kuna baadhi ya matokeo hayatobadilika, yataendelea kuwa vile vile. Kuna baadhi ya maswali jibu lake litakuwa ni moja tu, hata ukijizungusha kwa muda gani, jibu ni moja tu. Jibu ni kwamba hiyo ndoa inatakiwa kufika mwisho na mgawane hizo mali mlizochuma. Utajizungusha, utafanya kila kitu, lakini mwisho wa siku jibu ni hili moja: mnatakiwa kuachana na hizo mali mgawane pasu kwa pasu. Kama ni pasu kwa pasu, kama sijui ni asilimia ngapi kwa ngapi, itabidi tu mgawane. Kaka zangu, mimi naomba niwaambie kitu kimoja. Siku za hivi karibuni nimekuwa nikipokea simu za wanaume wengi sana ambao wanang'ang'ania ndoa kwa sababu wanahofia asset kupotea, anaogopa mali zitauzwa, anahofia kuhusu watoto. Lakini mwanamke amechagua kuendeleza mchakato kwamba mimi na wewe tuachane. Naomba nikukumbushe kitu kimoja kikubwa sana. Mwanamke wako akienda kukufungulia kesi mahakamani, yani kama ninapozungumza hapa na wewe, kesi iko mahakamani, ni wewe tu unakataa kutoa talaka. Naomba nikwambie kwamba huyo mwanamke anakuchukulia wewe kama adui. Sijui unapata ujasiri gani wa kula chakula cha adui yako. Unalala kitanda kimoja na adui yako na unajisahau kabisa usingizini. Na unajua mwenzako ameshafika mahakamani. Mwenzako yuko serious, anataka wewe na yeye muachane. Sijajua kwa nini unang'ang'ana huyo adui yako arudishe moyo wake nyuma. Mtu akishapiga step akaenda mahakamani kufungua shauri la talaka, ni adui yako mkubwa sana na hawezi kurudi nyuma. Kaka yangu, utapoteza kila kitu kwa sababu ya kulinda vitu ambavyo ilipaswa tu viache viondoke. Utafuta utambulisho wako, utachanganyikiwa, utapata kisukari, utapata pressure, utaugua magonjwa ya moyo kwa sababu unalinda vitu ambavyo ilipaswa uviache viondoke kwenye maisha yako. Kuna wakati Mungu huwa anaruhusu vitu fulani viondoke kwenye maisha yako kwa ajili ya kukuletea vitu vizuri zaidi. Wakati mwingine ni afadhali upoteze hivyo vitu kwa sababu hivyo vitu usipokuwa makini vitakupoteza wewe. Ikifikia mahali mwenzako amekula msimamo anataka wewe na yeye muachane na shauri liko mahakamani, ukae ukijua kwamba huwezi kubadilisha matokeo, umechelewa. Huyo mtu hawezi kukusikiliza wala hawezi kukuelewa. Baadhi yenu niliogopa kuwaambia ukweli, lakini ukweli ndio huu. Mwanamke akishafika mahakamani kukufungulia wewe shauri, wewe sio mwanaume wake tena, yani wewe ni adui yake mkubwa sana. Huwezi kuwa na urafiki naye hata mara moja. Hakufikirii kwenye mema hata kidogo. Sasa hivi yeye focus yake ni kubwa, muachane. Yani amefocus na kitu kimoja kwamba muachane, hivyo vitu mgawane. Sasa kaka yangu, mimi naomba nikuulize kitu kimoja. Hata kama utaendelea kuzungusha hiyo talaka usitoe, lakini mwisho wa siku jibu si ni moja? Si ni kweli ulifunga ndoa na huyo mwanamke? Si ni kweli unatakiwa kugawana? Kaka yangu, mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Wakati mwingine toa vitu fulani kafara kwenye maisha yako. Kutoa kafara ni kuachilia vitu ambavyo pengine ulikuwa unatamani viendelee kubaki kwenye maisha yako, kwa sababu ukiachilia hivyo vitu ambavyo unavishikilia sana, pengine ikawa ni mwanzo mzuri kwako kupata vitu vingine vizuri zaidi na vikubwa zaidi. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unatetereka? Mwanamke huyu anaenda kugawana na wewe, lakini anakuacha ukiwa salama, una afya ya mwili, afya yako ya akili iko sawa, kihisia uko vizuri. Mshukuru Mungu.
Usiendelee kuwa na tumaini la kupambana kumbadilisha huyo mwanamke. Hauwezi kubadilika kaka yangu. Yaani hapo alipofikia ameamua mwachane, ameshaamua. Mwanamke ndiye mtu anayeshikilia ndoa, yeye ndiyo mzizi wa ndoa. Kwa hiyo akiamua kwamba mimi siwezi kuendelea kukaa kwenye hii ndoa, utapoteza muda wako bure. Na sasa akishaenda hadi mahakamani akakufungulia wewe shauri, wewe ni adui yake mkubwa tu. Ni vile tu wewe utakuwa huelewi. Lakini maana ya mwanamke kuamua kufikia final kwenda kukufungulia wewe shauri, muanze kusimama mahakamani ili utoe talaka, mgawane kila kitu, yeye anakuona wewe kama adui. Kwa hiyo wewe kama unafikiri kuna nafasi ya wewe kumbadilisha kwenye akili zake alizonazo, nakwambia umechelewa. Umechelewa sana. Mimi sijali kama ulimkosea kitu gani, aidha mlikosana vitu vidogo au ni nini kilitokea. Lakini ikifika mahali mwanamke akaamua yeye mwenyewe kudestroy kila kitu kwenye maisha yenu, kubali. Unajua uzuri wewe ni mwanaume. Mwanaume asiyekubali kupoteza vitu ni mwanaume ambaye anaweza kuja kupotea yeye mwenyewe kwa sababu ya vitu. Sijui unanielewa? Mwanaume, nirudie tena. Mwanaume asiyekubali kupoteza vitu ni mtu ambaye vitu vinaweza kuja kumpoteza yeye. Kuna baadhi ya watu walishang'ang'ania hizo ndoa, lakini sasa hivi wanajuta. Mtu amepata kisukari, mtu amepata pressure, mtu amepata magonjwa ya moyo. Uko na mwanamke ambaye mnalala kitanda kimoja hamshirikiani. Sasa hivi hata haki yako tu hakupi. Yaani mwanamke akishafikia mahali hataki kukutana na wewe kimwili pia, ujue yani alishaondoka kwako kitambo. Kwa hiyo hicho unachokifanya hicho ni sawa na wewe kufanya kitu ambacho hakipo, ni sawa na kumpigia mbuzi gitaa. Utakesha ukiwa unajielezea, ukiwa unalia machozi, ukiwa unafanya kila kitu mpaka siku utakapokubali kumwachilia huyo mwanamke. Atakutesa kwenye maisha yako mpaka utabadilika. Hilo badiliko ambalo unalazimisha litokee kwako litakuwa ni badiliko linalokuhusu wewe. Waulizeni baadhi ya wanaume wananielewa ninachokisema. Sasa hivi wewe unachelewa kumwachilia huyo mwanamke, lakini kesho utakuja kuwa toxic sana. Wewe utashindwa kukaa kwenye mahusiano, utashindwa kuwaamini wanawake, utakuwa huna hamu ya kuwaona wanawake, na mwisho wa siku unaweza ukazika hata historia yako. Huyo mwanamke akawa ameondoka na utambulisho wako, ukashindwa kupambana upya, ukashindwa kuanza upya kwa sababu umekata tamaa na kile kilichotokea kwenye maisha yako. Naomba nikwambie kitu kimoja. Moja kati ya watu ambao huwa wana mafanikio makubwa kwenye maisha yao ni wale ambao huwa hawaumizwi na kitu kinachopotea. Ni wale ambao huwa wanakubali kwamba kama kitu fulani kimepotea acha kipotee, nitaanza upya, sio mbaya. Kuwa mtu wa namna hiyo. Kuna vitu kwenye maisha yako havina umuhimu wa wewe kuving'ang'ania. Kubali hilo shauri lifanyike, gawana na wewe, chukua mpaka kijiko. Kuhusu future ya watoto hata wewe usiiwazie, kwa sababu yeye ameamua. Ameamua wewe na yeye muwe maadui. Kuhusu watoto, wewe sio baba tu, na yeye ni mama, na yeye ndo amewakumbatia hao watoto, yeye ndo aliwabeba kwenye tumbo lake miezi 9. Kwa hiyo kama amekaa chini akafikiria, akawaza na kuwazua, akaona jibu la mwisho ni mimi kuvunja ndoa, mpe anachotaka. Kwa nini unang'ang'ania hivyo vitu? Halafu kaka zangu, mimi naomba niwaambie tu ukweli. Sasa hivi usianze kusema mimi namwachia mwanamke ile nyumba kwa sababu ya watoto. No, gawana. Gawana, yani hakuna ulichobakiza, gawana. Kwa sababu ushajielezea sana athari za nyinyi kuachana, watoto wenu jinsi itakavyokuwa mkishaachana, ameshindwa kukuelewa. Gawana. Yani hata kama kuna vitu unajua kabisa una shida navyo, sijui ni vitanda, sijui magodoro, beba kaka yangu. Utagawa huko mbele ili uendelee na maisha yako ya amani. Lakini kaka yangu, ukiendelea kujizungusha eti hutaki talaka hiyo itoke, hutaki mgawane, nyumba yako inakuuma, viwanja vyako vinakuuma, mwisho wa siku hivyo vitu unavyoving'ang'ania wewe vitakupoteza mwenyewe. Sitaki kuongea vitu vingine vikubwa kiundani, lakini naomba nikushauri tu. Matokeo mengine yakishatokea kwako, kubali tu kuyapokea, wala usianze kupambana kubadilisha hayo matokeo kwa sababu umeshachelewa. Mtu mpaka akakaa chini akafikiria, akaona akaanzisha shauri, wewe hajakufikiria kwenye wema hata kidogo. Yaani wewe sasa hivi alishakufuta kwenye maisha yake. Sasa hivi mna mwezi, mna miezi miwili, mna miezi mitatu, hamshirikiani hata kimwili. Wewe unahesabu ndoa gani ambayo iko hapo? Na hata kama ukimlazimisha unaona kabisa, yani hayupo na wewe, hayupo na wewe kabisa. Hataki kushirikiana na wewe, unajiona kabisa wewe ndio unayelazimisha, mwenzako hayupo. Naomba niwaambie tu kitu kimoja. Hakuna watu wenye roho mbaya kama wanawake. Hasa hasa wanapoamua kwamba mimi sasa hivi nataka nifanye hiki. Mwanamke akishaweka nia kwenye kitu, utaumia wewe. Yaani wewe unayezuia kitu chake kisitokee, hatahofia kukufanyia chochote kwa sababu yeye anapambana kutaka matokeo anayoyafikiria yatokee. Kwa hiyo mwanamke akiamua kuidestroy hiyo ndoa, wewe unaiprotect hiyo ndoa isivunjike, ndio utaumia zaidi. Utashindwa kusonga mbele na maisha yako kwa sababu umeganda hapo.
Kaka yangu, hivyo vitu ulivyo navyo sio mwisho. Huyo mwanamke akiondoka kwenye maisha yako, milango ya baraka haifungi, badala yake itafunguka. Pengine Mungu ameruhusu hilo litokee kwa sababu kuna sababu. Pengine Mungu ameona huyo sio mtu sahihi wa kuendelea kuwepo kwenye maisha yako. Pengine ananyonya baraka zako. Pengine sio mtu ambaye anatakiwa kuendelea kuwepo kwenye maisha yako. Pengine hilo sio pando jema, ndio maana Mungu ameamua kuling'oa. Acha, usipingane na Mungu. Usipingane na hatima. Hatima ikishatokea, acha iende kama Mungu alivyopanga. Kuna vitu kubali tu viende kama vilivyo, ili ubaki salama, ili utambulisho wako ubakie nao. Usijipoteze kwa ajili ya kuendelea kumbembeleza huyo mwanamke, kwa ajili ya kuendelea kuamini kwamba pengine nikipambana kumshauri hivi na vile atabadilisha mawazo yake. Nakwambia kaka yangu, utakuja kukubali ukiwa umechelewa sana. Na siku huyo mwanamke anapoondoka kwenye maisha yako, utakuwa umebaki na kidonda kikubwa sana. Utashindwa kumove on na kuanza maisha yako mengine. Kuna baadhi ya watu leo hii wamebadilika kuwa wanaume wa ajabu kwa sababu walikaa na wanawake wanaowaumiza kwa muda mrefu. Na nimekwambia ukweli, mwanamke akianza kupambana kuondoka kwenye maisha yako, hahofii kukufanyia wewe chochote, kwa sababu yeye anachotaka mpango wake utimie. Kwa hiyo shida utapata wewe ambaye unalinda mpango wa mwanamke usitimie. Kaka yangu, watoto wote nyinyi mlipata kwa pamoja, na watoto ni matokeo ya upendo wenu. Kama upendo haupo tena, tafadhali sana mwache huyo mwanamke aende. Kama ule upendo uliowaunganisha sasa hivi umekwisha, tafadhali sana acha hivyo vitu vipotee. Acha kiwanja kiuzwe, acha nyumba iuzwe kaka yangu. Hivyo vitu ambavyo umechuma wewe na yeye, acha vigawanwe. Acha vigawanwe. Kubali tu kupoteza ili uanze upya. Na kuna wakati ukiruhusu huyo mtu kuondoka kwenye maisha yako kweli, ukakubali hatima ya Mungu itimie, pengine Mungu akamimina baraka kubwa sana kwako kuliko sasa hivi unavyong'ang'ania, unahisi hizo ndio baraka za mwisho. Hakuna mtu anayeweza kupima baraka zako ambazo Mungu amekuandalia wewe. Hata wewe usijipimie kiwango cha baraka ambazo Mungu amekupangia wewe. Kitendo cha wewe kung'ang'ania kulinda hicho ulichonacho ni sawa na kumpimia Mungu baraka alizokufungulia wewe. Unahisi Mungu pengine hizo ndio baraka za mwisho alizokupatia wewe. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Usiangalie umri wako. Sijui mimi nina miaka 40 sasa hivi, sijui nina miaka 50 sasa hivi. Wewe bado, bado sana.